Vanessa Mdee afunguka juu ya kuporomosha mjengo wake huko Orlando, Florida nchini Marekani, ikiwa naye ameingia kwenye orodha ama historia ya wanamuziki wachache wanaomiliki mijengo huko nchini Marekani. Of course hiyo ni posti ambayo ama ni habari ambayo inaongeleka kweli kweli, ukizingatia Vanessa Mdee ni mtu ambaye tumekuwa naye huku Tanzania for long time, ila kitendo tu cha yeye kutoka hapa kwenda nchini Marekani na kuanzisha mahusiano na Rotimi, basi maisha yake yamekuwa yamebadilika na tumemwona ni mtu mwenye furaha, lakini maendeleo ni kama hayo ambayo anayoambatana nayo. Of course kuna kitu kikubwa sana cha kujifunza hapa. Sometimes unaweza ukang'ang'ania kukaa na mtu na kuona kabisa mambo hayaendi, kumbe huyo mtu sio baraka yako, pengine huyo mtu sio nyota yako, ila ukimove on na kwenda sehemu nyingine, basi utaona mwenyewe mafanikio yakiambatana na wewe. Kwa hiyo watu wengi pia wanaendelea kumpongeza kwa sababu Vanessa kweli amekuwa ni mtu wa tofauti kweli tangu awe mahusiano, amini aanze mahusiano na Rotimi, na hii nyumba itakuwa ni nyumba yake ya pili kuimiliki yeye Vanessa Mdee, kwa sababu siku ya birthday yake ye mwenyewe alifunguka na kusema kwamba hivi ni siku ya birthday ilikuwa ama ilikuwa ni siku gani? Of course ilikuwa ni Valentine, yeye alizawadiwa na mubebe wake nyumba. Nakumbuka kitu kama hiyo kwenye interview yake na Liliomi alisema boyfriend wake kwenye siku ya Valentine amemzawadia nyumba huko huko nchini Marekani. Kwa hiyo hiyo ni nyumba yake ya pili huko nchini Marekani, kwa sababu anasema ya kwanza alipewa zawadi na mpenzi wake. Kwa hiyo watu wengi sana wamefunguka mara tu baada ya Vanessa Mdee kushare hili jambo kubwa la baraka. Of course watu wengi sana na wenye chuki hawatoelewa, ila watu ambao wanapenda maendeleo basi wataelewa kile kitu ambacho anakifeel. Hakuna kitu kizuri kama kumiliki mjengo, na hata yeye pia kwenye Insta story yake ameandika mama mijengo, sio mama mjengo, mama mijengo, akimaanisha kwamba huo ni mjengo wake wa pili. Kwa hiyo hiyo tunavyoiona hapo bado haijaisha na si nyumba kihivyo, yani ni aina sehemu fulani hivi ya kupumzikia. Kwa hiyo alichokifanya Vanessa, aliandika new crib alert Orlando, Florida, building my new vacation home. Kwa hiyo alimalizia hivyo kwamba kitu hiko hapo nchini huko Orlando, Florida, na anatengeneza nyumba yake nyingine ya kupumzikia. Kwa hiyo itakuwa ni nyumba kwa ajili ya kupumzika. Sasa sijui itakuwa ni yake yeye peke yake ama itakuwa ni eneo ambalo yeyote yule atakayehitaji kwenda kupumzika ataenda, then itakuwa ni kama sehemu ya kitega chake uchumi, atuelewi, lakini mmiliki halali ni yeye Vanessa Mdee. Ni jambo kubwa kweli kweli. Watu wengi sana wamecomment, akiwemo mume wake Vanessa Mdee alimwambia so proud of you, yani kwamba anajivunia yeye Vanessa Mdee. Unajua kuna wengine wanajiuliza hivi Vanessa Mdee pesa anazitoa wapi? Kwa sababu tangu aende nchini Marekani tumeona kabisa nyimbo, yani si mtu ambaye ana focus kwenye mziki, na alisema kabisa ana stop kuimba kwa kipindi, yani ana stop kwa kabisa, na kweli kabisa hajaimba, hajaingia kwenye mziki. Sasa je, kuna issue nyingine ambayo inamuingizia kipato, kitega uchumi kingine ambacho kinamuingizia kipato, ama anategemea zaidi kwa Rotimi? Hapo ndo hatuelewi mpaka anaweza kupata hizi pesa za kuweza kununua ama kujenga huu mjengo na kuufanya kama vacation kwake. Kwa hiyo Vanessa Mdee amejiita mama mijengo, anajenga mjengo wake mpya huko nchini Marekani. Kwa hiyo anaendelea kumake headline, ama naye pia ametengeneza historia kuwa mmoja kati ya wasanii ambao wanamiliki mijengo kule nchini Marekani. Rotimi aka feel proud kwake, amempongeza baby mama wake huyu Mama 7 bana. Akaandika so proud of you Vanessa Mdee, akamwambia Rotimi thank you, akaweka na vimoji vya makopa, akaandika thank you baby, private pool parties all summer. Kwa hiyo alimshukuru baby wake. Vanessa Mdee alireply kwa Rotimi, then akaandika private pool parties all summer. Kwa labda kipindi cha summer ndo atakuwa wanaenjoy zaidi katika maeneo hayo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo, na kwenye story yake kama nilivyokuambia ameandika mama mijengo. Of course ni kitu kizuri sana. Sometimes wengine wanasema sasa kwani lazima utushirikishe, lakini the way anashirikisha hivi, kuna wengine ambao akili zao zinaendelea kujifungua, zinaendelea kufunguka taratibu taratibu. Kuna vitu ambavyo wanapaswa kujifunza hapa. Wengine wanasema da, Jux jamani, hivi Vanessa light kama angekuwa na Jux mpaka leo hii haya yote tungeweza kuyaona, ama ndio hivyo alikuwa anaandaliwa kukutana na Rotimi ili waweze kufanya maajabu pamoja. Kwa hiyo hivyo ndivyo vitu ambavyo Vanessa Mdee ametushirikisha, na kwenye comment za yeye Vanessa mara tu baada ya kuweka hivyo na Mara baada tu ya Rotimi kucomment pale, walikuja wengine, huyu akasema sikukuu ya wajinga imeisha, futa sasa watu watazani ni kweli. Kwa zile tarehe 1 mwezi wa 4 kila mwaka huwa ni maadhimisho ya sikukuu ya wajinga. Watu wengi sana huwa wanafanya vitu kwa utani. Sasa wanafikiria labda huenda hata Vanessa Mdee amefanya hiki kwa ajili ya kuwapumbaza akili za watu kwamba sio kweli amejenga kweli, ama sio kweli kwamba huo ni mjengo wake. Kwa hiyo wanafikiria kama ni sikukuu ya wajinga, wakati mwenzao ni kweli kabisa. Wewe nasema tunao date na matajiri lakini hatuna maendeleo, tujuane hapa. Sasa una date na tajiri afu huna maendeleo, si uondoke tu. Anyway, wewe nasema hivi nyumba Marekani hazijengwi na matofali, ni mbao tu, au mimi kuna kitu sijaelewa? Wewe anasema kwamba blessing all over. Wewe anasema hivi Jux au basi. Anajiuliza kwamba hivi Jux, yani alitaka kusema kitu lakini akasema au basi nisizungumze sana, lakini wataalamu wa mambo hope mtakuwa mmeelewa. Wewe anasema kwamba hivi kumbe nyumba za Marekani wanajenga kwa mbao, ndio maana mnajenga fast, njoo uone Bongo. Wewe anasema ile nyumba yako imeanza kuvuja, rudi. Mwingine akasema congratulations, many more blessings. Lakini ukija huku pengine kuna comment. Huyu hapa anasema nilitaka ni comment lakini watu watakuwa wanatafuta comments yangu, nitawapa tabu. Huyu anasema mimi najenga wangu mbinguni. Haya mama. Huyu anasema just the matter of perfect in timing. Unaona? Sema yani ni kwamba ni kwa habari tu ya ule muda sahihi. Kwa naamini kwamba yote tunayoyaona kwa Vanessa ndio muda wake umefika wa yeye kufanya hayo yote, na ni kwa sababu amekutana na mtu sahihi na ndio maana wanafanya hivyo. Huyu anasema raha ya kuchill na big boys. Anasema hongera yake. Mwingine akasema zake, au ndo akirudi TZ hana chake. Ndio hivyo, mwingine ashaanza kumpa warning kwamba ukirudi tu TZ basi mwenzako anachukua vyake. Yeye anasema chezea wapare wewe, akili kubwa mno. Wewe anasema sasa mijengo ya huko ni ya mbao, nani anamringishia? Huo nayo hata ananilia ya udongo. Anyway, wanasema kwamba mbona mjengo wenyewe ni mbao tupu, au uko nyumba ya mbao ina thamani zaidi kuliko tofali. Huyo anasema anapenda ujenzi wa mbao kama hivi hadi raha. Kwa anasema Mange ana miaka 20 Marekani lakini hajawahi kumiliki hata kakibanda. Vanessa miaka 3 tu ana mjengo wake, yani anamiliki ardhi Marekani. Mange anatuaibisha, unatuaibisha dada. Kwa hiyo unaye amempa vidonge vyake Mange kwamba yuko miaka mingi kweli Marekani lakini hajawahi kumiliki mjengo hata kibanda. Lakini Vanessa Mdee ameenda miaka michache tu ameweza kucomment, I mean ameweza kumiliki huo mjengo, na kuna zawadi nyingine ya mjengo amepewa na mpenzi wake. Kwa hiyo anaona kama Mange ni mtu ambaye anaaibisha, hana chochote kile ambacho anakifanya huko Marekani, maendeleo hatuyaoni, kazi kusema sema tu watu na mambo mengine kama hayo. Yeye anasema kwani hawezi kutuacha tukapumua kidogo, maana anatuziba pumzi. Yeye anasema Vanessa Mdee dada naomba anyway, mwingine anasema hongera V, wewe ndio unafaa kuitwa dada wa taifa na sio yule mifupa mikavu. Wanasema huyo ndiye mwanamke wa kuliliwa sasa, sio konde analilia shepu na trako bila akili. Anasema huo mjengo wa kibanda cha mpesa, mjengo gani? Mbao tupu. Amekuwa mchwa yeye. Wanasema safi V, hawa ndio wanapaswa kuigwa, sio wale mabichwa nyanya wenye shepu za karoti, wao 24/7 days wanakula tu. Soon na mimi nakuwa mama mjengo. Aisee, Vanessa Mdee amewapa watu wengi sana hasira hapa. Wanasema mbona kajenga na mbao kama nyumba za farasi, sijapenda. Anasema hivi huku kwetu kujengea mbao ni shingapi? Anasema Mange naye si yupo Marekani jamani, au kashajenga au basi. Wanasema nyie huyu dada ameshatoboa. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Wanasema Rick Ross, anyway, wanasema naenda tafuta taa ya kiberiti tu, yani mafuta ya taa na kiberiti. Anamaanisha kwamba anataka kuichoma nyumba hiyo moto. Kwa hiyo ndo hivyo anasema hii ndo maana. Anyway, wanasema hivyo wenzetu hawana mchu, wanajaribu tu kuwaza kwa sauti kibongobongo, hiyo kwanza ni cheke. Kwa wengi wamekuwa surprised pia na hizi nyumba za mbao. In short, nchini Marekani wengi sana wamekuwa ujenzi wao wanautumia mbao. Hatujajua una uthamani kiasi gani, lakini mara nyingi sana nyumba zao zinakuwa za mbao, na hata Vanessa Mdee ametuonyesha pia kitu kama hiko. Sasa tunajiuliza kwamba sasa ina maana hiyo ndio ina thamani zaidi kuliko matofali, kwa sababu sisi tukakupa hongera, kama unakupa hongera ya kitu ambacho ni cha Bei rahisi kweli kweli ambacho yoyote yule anaweza kakiafford jamani. Lakini ile kumiliki tu ardhi ya Marekani ni kitu ambacho yani kule maisha ni very expensive, unafahamu eh? Si kama na huku Bongo. Kwa hiyo hiyo ni step, yani ni level fulani hivi ambayo yuko Vanessa Mdee, napo ni baada tu ya kuamua kumove on. Na wewe unasubiri nini hapo ulipo? Umekaa na mtu miaka nenda rudi, huenda ana pesa, huenda ana pesa, lakini hakuna mafanikio yoyote. Unasubiri nini kuendelea kukaa hapo? Jitafakari na uchukue hatua. Mary Joseph.